Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye still fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zona bofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na nyota wawili ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga Sport Club, ambapo nyota hao wametokea pale maeneo ya DRC Congo. Hapa anamzungumzia Tonombe pamoja na Tuisila, ambapo unaambiwa watua da kibabe. Taarifa kamili zinaeleza kwamba wachezaji wapya wa Yanga, winga Tuisila Kisinda na kiungo mkabaji Mukoko Tonombe wanatarajiwa kutua kibabe jijini Dar leo Alhamisi baada ya kupata vipimo vya COVID-19. Hiyo ni baada ya mjumbe wa kamati ya usajili ya Yanga na mkurugenzi uwekezaji wa kampuni ya EGSM Engineer Hersi Said kukamilisha dili la usajili wa nyota hao ambao ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Ujio wa wachezaji hao kuitaimarisha safu ya ushambuliaji na kiungo baada ya kuwatema wachezaji 16 akiwemo Kelvin Yondan, Juma Abdul pamoja na Naoza ambaye alikuwa anaongoza timu hiyo. Hapa namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi. Kwa mujibu wa Hersi, wachezaji hao walitarajiwa kutua nchini juzi, lakini ilishindikana kutokana na kusubiri vipimo vya COVID-19 vitakavyowaruhusu kutoka nchini kwao DRC Congo jana Jumatano, baada ya majibu ya vipimo hivyo kutoka walianza safari ya kutoka DRC Congo kupitia Ethiopia na kutua Tanzania tayari kuungana na wachezaji wenzao katika mazoezi ya pamoja. Nikinukuu taarifa hii inaeleza kwamba ninatarajia kutua nchini Alhamisi leo na wachezaji wetu wapya Tonombe pamoja na Tuisila tukitokea DRC Congo tayari kwa kuungana na wachezaji wenzao mazoezini. Kikubwa kilichotuchelewesha kutua Tanzania ni vipimo vya COVID-19 kutoka kwa wachezaji hao, kwani nchi yao hawezi kutoka bila ya kupima kipimo hicho, alisema injinia huyo ambaye sio mwingine ni Hersi Said. Mashabiki wa Yanga leo Alhamisi wamepanga kuwapokea nyota hao wapya ambao wakitua tu moja kwa moja wanakwenda kambini kuanza maandalizi mapya ya msimu 2020 2021. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa Yanga Farid Musa, ambapo kwa siku ya jana pia naye ameanza mazoezi na wachezaji wenzake kwa ajili ya maandalizi ya mechi za ligi kuu bara pamoja na mechi nyingine za ushindani. Farid ni ingizo jipya kwa msimu 2020 2021, amesaini kandarasi ya miaka miwili akiwa ni mchezaji huru baada ya kumalizana kandarasi yake kwenye klabu ya Tenerife ya Hispania aliyokuwa akipiga awali. Yanga ilianza mazoezi Agosti 10 mapema kabisa kwenye uwanja wa chuo cha sheria. Farid amesema kwamba bado kuna nafasi ya timu kufanya vizuri. Ahadi yangu kwa wananchi ni kupambana na kufanya vizuri zaidi. Mchezo wa kwanza wa Yanga ndani ya ligi kuu bara utakuwa dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utakuwa unachezwa katika uwanja wa Mkapa Septemba 6. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unandropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe style fulani hivi umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kama hauja subscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Sport Leo. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stories zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.